My brother from another mother, si mwingine wamwita Cutting Master.
Narudia tena, T 257 DQK limezuia njia, T
Ametulea na tumekuwa. Vipi brother?
Nyinyi mmenilea, nimekuwa, tumeleana.
303 DBP limezuia njia, T 700 DMA limezuia njia, T
Yaani kiufupi si ni vijana tunaendelea kutafuta, tunaendelea kupambana. We kitambo sana tuko pamoja, wewe unajua.
Yeah,
Kitambo sana tuko pamoja, toka kitambo kipindi hicho mpaka leo hii bado tuko pamoja.
sana sana sana, ukatoe gari yako, watu wapite pia mwenyewe kaingiza ndani size parking
So nafurahi bado naendelea kukuona upo kwenye ile tasnia yako. Yaani wewe ni mmoja kati ya wale ambao nitakuwa wafanikiwe sana au watakaofanikiwa sana, na kutabiria hili.
fanya hivyo basi,
Lazima ufanikiwe kwa sababu umeshikilia career yako. Tokea unanijua mimi nanyoa.
kabisa.
Tokea mimi nakujua wewe ni mtangazaji. Unanielewa? Unanioji. Bro, wanetu wote lazima wajipate. Hiyo ndo kauli mbiu yetu. Wauni wote lazima wafanikiwe.
Okay, leo ikiwa ni siku special, umetuita japokuwa tumepambana kwenye milima na mabonde, lakini tukasema huyu ni ndugu yetu, hatuwezi kumwacha. Hebu tuizungumzie hii siku kwako brother, kwa sababu ni siku poa sana kwako.
Bro, furaha yangu ukiangalia tabasamu langu tu unaelewa kwamba na furaha kiasi gani. Kila nilichokiplani kimefanikiwa. Kila nilichokiplani kimefanikiwa. Nimefanya party Jumatatu, watu wapo kazini.
Na watu wamejaa.
Nikasema
Lakini tu sio Jumatatu nyumbani. Watu wanawapata.
Jumatatu Madale, ukirequest nauli 22,000 na watu wamejaa, watu 400.
Jumatatu
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
na mastaa wote mjini wamefika
Alafu sio msanii, mimi ni kinyozi na mastaa kibao wamefika. Oya.
Lakini nikudokeze tu, kuna birthday moja hatutoitaja.
Yes.
Ilikuwa mjini, walifika mastaa wawili she, alafu ni ya mwimbaji. Sijui ni nani. Kwa nini Cutting Master hivi watu wana respect hivi?
Kwa nini wewe umekuja? Ni kwa sababu Cutting Master ni mtu wa watu, unajua kuishi na watu. By the way pia haso zangu zinaonekana, mafanikio yangu yanaonekana, unanielewa? Real hustler, yani nafanya vitu vangu vinaonekana. Nilikuwa nimeajiriwa, mnajua kama nilikuwa nimeajiriwa, nikafanikiwa. Ndio maana Instagram nikiposti kitu ambacho kikawa negative kidogo, wananitukana wana Instagram wote. Kwa sababu gani? Wananijua. Lakini pia maneno, unajua anayekukosoa kwenye mtandao au anayekukosoa live usimchukie, yule ndo anakufundisha. Mimi nilikuwa nakupokea comment za watu, oh wewe bro hujui kunyoa, angalia wenzako wanavyonyoa. Ananitumia picha nikimwangalia kweli na yule na mimi kweli, ila siku hizi sipokei hizo picha kabisa.
Okay.
bwana. Wakati
Kwa sababu gani? Nimekuwa kuliko walivyokuwa wao.
kabisa
Yeah.
Sisi tunafanya kama wanavyofanya wao, ila utofauti wetu sisi na wao, sisi tunafanya zaidi yao.
Ningependa aje kwa Cutting Master, popote ulipokuwepo unahitajika mara moja hapa, njoo mara moja tuweze kumaliza zoezi.
kabisa. Okay, nikuibie ile toka nimeanza kukufahamu brother yangu
Cutting Master, wherever you
Yes.
na kuappreciate sana,
are,
Asante.
hujawahi kumshusha wala kumdhalilisha mke wako.
unahitajika hapa haraka kabisa.
Ni mtu ambaye anaweza akasema katika watu nimewakuta duniani wanajua kupenda na wanajua kuthamini.
Yes. Wakati huo basi anayekuwa na mpira, kuna mpira ulikuwepo hapo kati,
Cutting Master ni namba moja. Brother, unampenda sana mke wako.
Makabila jamani, makabila yetu pia yanachangia.
ni wakati huo mpira sasa kuwepo hapa.
Bro, wewe unaolewa sijui na
Jamani, kuna mpira ulikuwepo hapo kati, inabidi urudi huo mpira.
kuna makabila ambayo ni common, Wanyakyusa, Wachaga, Wapogoro, si watu Waha, si nini.
Kuna mpira ulikuwa hapa, inabidi urudi hapa kwa sababu muda wake.
Wewe ushasikia Mang'ati? Ushashuhudiaga penzi la Mang'ati wewe? Sasa ukimwona yani mwanamke akitongozwa na Mang'ati, itakuwa asimkatalia, mkubalia hapo hapo, maana tunajua kupenda, tunajua kutunza, tunajua kuhudumia.
DJ, twende kuja pale.
Mimi nipo proud sana na mke wangu kwa sababu mimi ni moja kati ya vijana wachache ambao bro, mimi sijaoa kwa sababu umri wa kuoa ulikuwa umefika. Mimi nilioa kwa sababu nilipata mke sahihi wa kuoa. Nilioa nikiwa na miaka 24. Unanielewa? Miaka 24. Mwakani exclusive hii nakupa. Mwakani mwezi kama huu sitafanya birthday. Nitafanya anniversary ya miaka 10 ya ndoa ya Cutting Master. My brother, nimepitia naye majanga ule mtoto. Nishaishi guest miezi 4. Nimeishi naye guest. Tupo na mtoto na miezi 3. Uji tunamwomba yule dada wa counter, anatupa kisufuria cha uji, tunakoroga uji kwa sababu ya mtoto wetu. Sio miaka mingi iliyopita, 2016 tayari nikiwa nipo kama Cutting Master. Bro, yule mwanamke acha nimpende. Hapo pia kaniloga, watu hawajui.
Na mimi ndo nilimpa nauli ya kwenda kuniloga, na nilimwambia mke wangu, kama unaniloga hakikisha unafuata masharti ya mganga vizuri, usio kaniloga nikaoga dawa mara mbili nikawa zezeta. Niloge nitambue kama leo nimelogwa.